Bismillahi rahmani rahim. Sheikh Mahmoud Khalil Hussary, huyu shekhe mpaka hivi leo sauti yake ya utulivu kabisa inavutia mamilioni ya wasikilizaji Qur'ani sehemu zote za duniani. Mahmud Khalil Hussary, Sheikh al-Muqari al-Masriya, katika kiongozi hasa mbele katika wasomaji wa Qur'ani wa Misri, na yeye katika walikuwa mashuhuri, walikuwa na ubingwa katika kusoma qiraa mbalimbali za Qur'ani, katika ahkam za Qur'ani, makharij ya hurufu zake, basi wa mwanzo kabisa. Naam, ana mfano wa pekee huyu bwana Mahmud Khalil Hussary, ni hata sauti, wenye kujua aina za sauti, basi huyu bwana amedhibiti kila aina za sauti zinazotakikana katika utoaji wa harufu mbalimbali za lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ni msomaji ambaye alikuwa na ubingwa wa hali ya juu kabisa wa kupigwa mfano, aina ya pekee. Na wakati anaposoma tu ile Qurani, basi kama kwamba ni mwalimu wa kusomesha Qurani kwa ile njia yake anavyosoma Qurani. Mashaallah, mashaallah. Hata Saudi Arabia walimpelekea ndege special walipokuwa wanataka kutengeneza vyombo vyao vya sauti katika Al-Haram al-Makki, katika Makka, kwa ile sauti yake ilivyokuwa natural na sauti ambayo ya kupigwa mfano, walikuwa wanamhitajia ili wazidhibiti na kuziweka sawa vifaa vya sauti vyao katika Makka, katika Al-Haram ya Makka. Basi walikuwa wanahitajia mtu aina kama yeye, akenda kwa ndege special alopelekewa mpaka Makka. Mahmud Khalil Hussary rahmatullah alayh alikuwa amezaliwa mwaka 1917 katika kijiji kinaitwa Shibra Nimla katika governorate ya upande wa magharibi wa Misri. Amemaliza kuhifadhi Qurani naye akiwa na umri wa miaka 8 akaanza kusoma qiraati mbalimbali zote 10, qiraat 10 katika Azhar University, chuo cha Azhar. Na inasemekana jina lake Al-Hussary hili ni jina alilopewa babake. Alikuwa daima anatandika tandika katika misikiti na sehemu za msikiti na sehemu za zawaya, ambao wanakaribisha wageni na wenye kuja kusoma Qur'ani na jalasati za dini. Alikuwa yeye akitandika majamvi hasr unaita, kwa hivyo hasir, kwa hivyo akaitwa Al-Hussary, jina la babake, laqab aliopewa babake. Kwa hivyo hizi hasir ama kama majamvi au mikeka ile alikuwa akitandika, ndo akaitwa Al-Hussary babake. Kwa hivyo ndo akachukua jina hili, ama jina lake Mahmud Khalil Al-Hussary. Na inasemekana kwamba kila anapopita kwa gari alikuwa akishuka katika sehemu za miti ile ambazo alikuwa akikaa chini ya mitini na kuhifadhi Qur'ani. Alikuwa akishuka kwenye gari akwenda kikaa kwenye miti ile, kwa kukumbuka zama za utotoni wakati akihifadhi Qur'ani. Na akachukua hima sana katika ile sehemu ambazo alipoinukia na kukulia na kuhifadhi Qur'ani. Kile kipande cha ardhi alikuwa kilikuwa na umuhimu sana kwake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa akitamani ainunue sehemu ile ya ardhi, na Mwenyezi Mungu akamjalia kuweza kuinunua, akasimamisha maahad pale chuo cha Al-Azhar, branch ya chuo cha Al-Azhar kwa ajili ya kusomeshea Qur'ani na kwa ajili ya kujenga msikiti. Kwa hivyo baada ya hapo, baada ya kusikika sauti yake kwa muda mrefu sana katika idhaa ya Misri kwa usomaji wake mzuri wa aina pekee, baadaye alichaguliwa katika mwaka 1961 na 61 kuwa ni sheikh wa wasomaji wote wa Misri, akiwemo ndani yake kina Sheikh Abdul Basit na wengineo na wengineo. Ikaanza kuonekana misahafu iliyopigwa chapa kwa ajili ya kuiharibu Qur'ani kwa chapa za misahafu ya uharibifu. Serikali ikaona bora irekodi sauti yake ili iwe sauti inayojulikana ilikuwa Qur'ani sahihi kwa watu wote ni ya Sheikh Mahmud Khalil Husari. Kwa hivyo baada ya kurekodiwa sauti yake ikajulikana anayetaka kusikiza Qur'ani sahihi kabisa na iwe ndio mfano kabisa wa usomaji wa sahihi, walikuwa watu wanamsikiliza Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari, jambo ambalo limemwinua sana jina lake kwa kupigwa mfano kwamba sauti ya pekee ni yake Sheikh Al-Husari. Wasomaji wa Qur'ani, maquraa wa Misri, walipeleka maombi yao kwa ajili ya kulipwa kiwango maalum ya pesa kwa kule kusoma kwao, lakini jambo hili alipoletewa Sheikh Al-Husari kutoka serikalini kwamba hili jambo tuwekee pesa maalum kwa kila msomaji wa Qur'ani, lakini walistaajabishwa kwa Sheikh Mahmud Khalil Husari kwa kukataa kuchukua malipo kabisa katika kusoma Qur'ani. Sheikh Al-Husari ameendelea kurekodi sauti yake katika msahafu kamili wa qiraa inayojulikana na sote, qiraat Hafs an Asim. Hii qiraa yetu ambayo tunaitumia sisi katika usomaji wetu. Lakini hata hivyo ikawa sauti ya mwanzo ya kukusanya msahafu mzima katika qiraa ya Hafs ilikuwa ni yake Sheikh Al-Husari. Kisha akaendelea kujitolea kusoma riwaya nyinginezo kama riwaya Warsh an Nafi' wa Qalun wa Duri, na pia wa Mashaf al-Muallim. Mashaf al-Muallim huu ni msahafu ambao unamfundisha mtu namna ya kusoma kwa sababu umerekodiwa kwa taratibu kabisa. Na Al-Husari alikuwa ni wa mwanzo katika kusoma Qur'ani katika United Nation, katika Umam al-Muttahida, na ambaye sauti yake yeye ilikuwa ya pekee imeenea katika kontinenti zote tano zilikuwa katika ardhi hii. Sheikh Al-Jalil Al-Husari, Muhammad Khalil Al-Husari, alihusia kwamba mwisho wa maisha yake alipokuja kufa atoe mali yake 1/3, thuluth ya mali yake kwa ajili ya hidma ya Qur'an Karim na wenye kuhifadhi, kuhudumia Qur'ani na kila anayehifadhi, ikawa thuluth ya mali yake itumike kwa njia hiyo. Ikawa anaendelea kuishi na kitabu Allah wakati wake wote na kisoma Qur'ani, kitabu Allah Al-Aziz, mpaka pumzi zake za mwisho katika mwaka 1980 alipoondoka duniani.
Baada ya safari ndefu ya usomaji wa Qur'ani iliyopita miaka 50 katika umri wake. Huyu basi ndiye Mahmud Khalil Al Hussary.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
والله المستعان على ما تصفون.